Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Miongoni mwa mambo ambayo yataendelea kumfanya Diamond Platnumz aendelee kuwa juu ni kitendo cha yeye kuweza kuthubutu kutengeneza mambo ambayo wengine wamekuwa wakishindwa hata kuyafikiria. Tuna sio tu eti labda kuyafanya, bali kufikia hatua hata ya kuyafikiria. Leo of course, ikiwa ni mnamo tarehe 5 mwezi wa 5 2020, nimepata airtime ya kuweza kupita kwenye akaunti mama zaidi ya mtandao wa Twitter, nikakutana na post ambayo Diamond Platnumz alikuwa anaonesha ya kwamba kuna tower kubwa ya Wasafi Tower ambayo anaenda kuizindua muda sio mrefu, na mpaka sasa hivi unavyonisikia ni kwamba hiyo tower imeshatimiza 80% ya yenyewe kuweza kukamilika. Sasa watu wamebaki na maswali mengi sana, kwa sababu Diamond Platnumz yeye ametweet tu hivyo ya kwamba Wasafi Tower 80%, I mean 80% is completed. Sasa unaweza kujiuliza kama amesema kwamba Wasafi Tower imeshatimiza 80% ya ujenzi wake na at any time inaweza kukamilika, ni swali kubwa sana ambalo amewachia watu ambao wamekuwa wakifuatilia zaidi kazi zake. Lakini pia nimejaribu kuangalia baadhi ya comments za watu ambao wameweza kupita kwenye ile account, nikagundua kwamba watu wengi sana wanahitaji kufahamu hiyo tower iko wapi, imejengwa na nani, na ni kwa sababu gani ambazo pia zimeweza kumfanya Diamond Platnumz aweze kufikia hiyo hatua ya kuweza kuijenga tower. Kila mmoja amekuwa akifuatilia hilo jambo na amekuwa akihitaji pia kuweza kulifahamu kwa namna moja ama nyingine. Sasa ningetamani kuinform jambo moja kuhusiana na hilo jambo ambalo Diamond Platnumz ameweza kuliweka kwenye akaunti yake ya Twitter akitaarifu watu ya kwamba 80% ya tower yake ambayo ameiandaa mahususi kwa ajili ya watu tayari imekamilika. Tunafahamu siku kadhaa ambazo zimepita, yapata kama miezi mitatu mpaka minne ambayo imeshapita tayari, watu wengi walitamani sana kuona sanamu likiwa limejengwa kama vile ambavyo tunaona kuna sanamu ambayo imewekwa kwenye moja kati ya minara ambayo inapatikana Posta jijini Dar es Salaam. Kwa wale ambao labda mnapatikana nje kabisa nje ya Tanzania, of course I know that, ni kwamba Dar es Salaam, ukifika jijini Dar es Salaam maeneo ya Posta utakutana na sanamu ambayo imewekwa pale katikati ya jiji, sanamu ya mtu ambaye ameshikilia ni kama bastola fulani hivi ama bunduki fulani, na hiyo sanamu imekuwa ikiwa ni sehemu ya kielelezo kizuri ya kwamba sasa hivi umeshaingia Posta jijini Dar es Salaam, na ni moja kati ya vitu pia ambavyo vinaweza vikakuonesha ya kwamba hapa ulipo ndo Dar es Salaam yenyewe, na sio tu Dar es Salaam yenyewe, of course, hapa unapowaona ni Posta jijini Dar es Salaam, na ni moja kati ya appreciation ya kitu ambacho alikuwa anakihitaji. Sasa watu wengi waliongea mambo mengi kuhusiana na Diamond Platnumz kutengenezewa sanamu, na ikafikia hatua baadhi ya watu wakawa na kashifu sana, wanasema Diamond Platnumz hana hadhi ya kujengewa sanamu. Kwa kitu gani ambacho amekifanya mpaka ifikie hatua aweze kutengenezewa sanamu? Na nakumbuka pia hoja zilifikia hatua ya kuweza kupelekea Samatta Goals ama Sama Goals kuweza kushindanishwa na Diamond, ya kwamba kati ya Samatta Goal pamoja na Diamond Platnumz ni nani ambaye anastahiki ama ambaye anastahili kuweza kutengenezewa sanamu na aliwekwe jijini Dar es Salaam. Lakini pia kuna baadhi ya watu ambao akasema kwamba kiwango cha mziki wa Diamond Platnumz ambacho ameshakitengeneza bado hakijafikia hatua na hadhi ya yeye kuweza kutengenezewa sanamu. Sasa ilikuwa ni moja kati ya mijadala ambayo ilipata airtime kubwa sana kwenye mitandao mikubwa zaidi ya kijamii, especially tukizungumzia kwenye mitandao ya mabloggers wakubwa ambao wamekuwa mkiwafahamu zaidi, lakini pia kwenye mitandao ya watu wa kawaida ambao bado hawajafikia level kubwa ya kuweza kufahamika mitandaoni. Sasa ilikuwa ni moja kati ya topic kubwa zaidi ambayo ilikuwa inaongelewa na HAS_BILLION. Nakumbuka tulishawahi pia kuileta live, nikawa najaribu kuelekeza ni kwa namna gani ambavyo watu wana uchungu na mziki wa Diamond Platnumz, ni kwa namna gani ambavyo watu wanahitaji kuona Diamond anafanyiwa mambo makubwa kwa ajili ya wao, kwa sababu wao ndio wanaosababisha yeye aweze kutengenezewa hicho ambacho watu walikuwa wanakidai. So ilikuwa ni moja kati ya big time ambayo niliweza kuipata kuhusiana na Diamond Platnumz kutengenezewa sanamu, na leo naweza nikakuinform ya kwamba zoezi hilo la kumjengea sanamu bado halijakamilika, mbali na kwamba tulipata information kutoka kwa The Big Boss ambaye ni meneja wake mpya tokea day one. Naweza ningesema ni meneja mpya kwa sababu kila siku anabadilika mfumo wa utendaji kazi, na siri bado anaendelea kumaintain utendaji kazi wa kwake pamoja na msanii wake ambaye ni Nasibu Abdul almaarufu kwa jina la Diamond Platnumz. Kama mnakumbuka ni kwamba Babu Tale alikuwa ni miongoni mwa mameneja ambao walikuwa wanasisitiza hilo jambo, lakini miongoni mwa watu ambao walienda mbali zaidi kama mameneja alikuwa ni Mkubwa Fella ambaye aliweza kufikia hatua mpaka ya kuandika proposal kwa ajili ya serikali na kuweza kuipeleka kwenye uongozi na ngazi ya kiserikali kuweza kuhitaji kuona msanii wake anatengenezewa sanamu ambalo basi ni sehemu ya appreciation. Na nakumbuka wana HAS_BILLION mlio wengi sana mliweza kuja mkatuambia mnatamani kuona sanamu ikiwa imejengwa ije iwekwe sehemu ambapo kila mtu akija basi Dar es Salaam inakuwa ni rahisi kwake kuweza kuona hiyo sanamu ambayo inakuwa imejengwa. Na miongoni mwa sehemu za msingi sana ambazo watu wengi walikuwa naweka suggestion ya kwamba HAS_BILLION, hebu fikisha ujumbe kwa Wasafi ya kwamba ikiwa sanamu itakuwa imejengwa basi tuna suggest maeneo yetu ambayo sisi tunahitaji iweze kuwekwa. Kuna watu ambao walisema kwamba wanatamani kuona hiyo sanamu ikiwa imekaa maeneo ya Ubungo jijini Dar es Salaam, yaani sehemu ambayo kila mmoja akiingia Dar es Salaam anajua yes, now I'm in Dar es Salaam, kwa sababu atakuwa ameona sanamu ya Diamond Platnumz. Na kuna wengine ambao walisema kwamba kwa sababu tumeshazoea kwamba kitovu cha jiji la Dar es Salaam ni Posta na Kariakoo, basi tunaomba sisi sanamu yetu iwe maeneo ya Posta, labda maeneo ya Mnazi Mmoja hivi, ama maeneo ya station ama feri pale ambapo kila mmoja ambaye anatamani kuijua Dar es Salaam basi atatamani pia kuyaona maji ya Dar es Salaam, anatamani kuiona pia bandari ya Dar es Salaam, anatamani kuona vitu vingi sana vya Dar es Salaam. So suggestion ya watu wengine ilikuwa ni kuhakikisha kwamba wanaona kwamba sanamu inaelekezwa maeneo ya Posta jijini Dar es Salaam. Of course pia nilipata airtime ya kuweza kupiga story na baadhi ya watu wangu ambao ni miongoni mwa watu ambao pia tulisha kuwaletea hiyo story back in the days kuhusiana na namna ambavyo wao wanaona wapi sanamu liwekwe, kwa nini pia liwekwe. Suggestion nyingine kubwa zaidi ilikuwa ni maeneo ya Kariakoo. Watu walikuwa wanatoa sababu nyingi kwa nini wao wanaona Kariakoo ndio iwe sehemu ya kuweza kuweka sanamu. Kuna ambao waliniambia kwamba Kariakoo ni sehemu na kitovu pekee cha nchi ambacho kinaufanya uchumi wa nchi uonekane vile ambavyo tunaona uchumi ukiwa ni mkubwa. Kuna watu ambao walisema kwamba kwa sababu sehemu pekee ambayo inakusanya kodi sana Dar es Salaam ni Kariakoo, na kwa sababu pia sehemu pekee ambayo inaingiza kiasi kikubwa zaidi cha kipato kwa njia ya malipo makubwa TCRA, malipo makubwa TRA na malipo mengine makubwa ambayo yamekuwa yakifanyika, yote yanapatikana kutokea jijini Dar es Salaam, kwa sababu wafanyabiashara wakubwa zaidi wamejikita jijini Dar es Salaam. So ilikuwa ni baadhi ya maoni ambayo mimi niliyasogeza tayari kupitia HB TV kwenye video ambazo zilikuwa tayari tumeshawawekea hapa, ikiwa ni sehemu ya maoni ya baadhi ya watu. Leo hii tunaona kwamba amekuja na jambo lingine kwa kutuaminisha kwamba kuna asilimia 80 ya kitu ambacho kinakuja kinafahamika kama Wasafi Tower, japo bado hatujafahamu ya kwamba hii Wasafi Tower itakuwa maeneo gani, na tuna expect pia kuja kuona Wasafi Tower ikiwa imetangazwa ya kwamba iko maeneo gani. Labda mwana HAS_BILLION ni kuachie airtime ya wewe kuweza kusuggest unahisi wapi ambapo Wasafi Tower itakuwa imesimamishwa, lakini pia ningetamani pia unipe sababu zako za msingi ambazo zinakufanya Wasafi Tower uweze kuiweka hapo ambapo wewe umesuggest. Personally nadhani Wasafi Tower inawezekana ikawa jijini Dar es Salaam, lakini pia inawezekana ikawa sehemu ambayo inafahamika kama Tanzania visiwani, inazungumzia Zanzibar, kwa sababu mwanzoni kama mnakumbuka, wakati Wasafi inazinduliwa walisema headquarters zitakuwa zinapatikana Zanzibar, eh? Lakini pia wakasema Dar es Salaam kutakuwa na station number 2 ambayo ni hii ya Wasafi tunayoifahamu, ambayo hiyo hiyo ndio ambayo imeibeba pia Wasafi kama recording label na sio Wasafi Media. Wasafi Media, Wasafi Recording Label zote ni kama vile zimewekwa pamoja na maisha mengine yanaendelezwa kwenye eneo moja pia ambalo wao wamelisuggest ambayo inapatikana Mbezi jijini Dar es Salaam. So at any time mwana HAS_BILLION tambua kwamba tutakusogezea update mara baada ya kuipokea ya kwamba Wasafi Tower itakuwa imejengwa sehemu fulani, na wakati wa uzinduzi pia tutahakikisha kwamba tunaluka live kuhakikisha tunasogezea pia update zote za kile ambacho kitakuwa kinaendelea. Right now mimi ningetamani kufahamu jambo moja tu kutoka kwako, suggestion yako ni ipi? Wapi ambapo unabashiri Wasafi Tower itakuwa inasimikwa, na je, unahisi Wasafi Tower itakuwa na ukubwa gani? Kwa sababu mara nyingi tower huwaga ni za ghorofa kadhaa, aidha ghorofa ya kwanza, ghorofa mbili, ghorofa tatu mpaka ghorofa 10, na kwa Dar es Salaam, kwa Tanzania mara nyingi ni hivyo, lakini pia inaweza ikaenda mpaka 20 something ama ikaenda 30 something ama 40 something. Wewe ambaye una tune in na unaitazama hii video, pia ningetamani kuona suggestion yako kwa njia ya comment. Unahisi Wasafi Tower itawekwa sehemu gani? Lakini pia bashiri, unahisi Wasafi Tower itakuwa na ghorofa ngapi? Unaweza kuniambia of course kwa njia ya comment, then tukaungana pamoja baadaye kwa ajili ya kupatia pia update ya hili jambo kwa pale ambapo litakuwa limefikia. Lakini pia usije ukisahau ya kwamba hii ni sehemu pekee ambayo tutakupatia kila update ambayo itakuwa inajitokeza Tanzania, lakini pia hata nje ya mipaka ya Tanzania. Hakikisha tu kwamba umesubscribe, lakini pia umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe uweze kujipatia update zetu 24/7. Kama ni mara yako ya kwanza kututembelea ndani ya HBTV Bill HAS_BILLION, nitage HB HAS_BILLION ndo majina yangu. Fanya kusubscribe kisha bonyeza pia alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili kwa kila update punde tu itakapokuwa imejitokeza masaa 24 nitahakikisha nazileta kwa ajili ya kwako. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.